Agi, haya yote yanayoongelewa pale na pale kwenye kikao nilipogombezwa ni kwa sababu yako. Kama isingekuwa ni wewe, nisingegombezwa Agi. Unaona sasa uliponifikisha? Yaani tumeonekana kama sisi ni waleta vurugu huko ofisini. Agi, kama huwezi kufanya kazi yako vizuri, uwe unaacha. Sio lazima ulete kila kitu katika ofisi ambazo unaona kabisa hichi kitu kitasababisha matatizo. Nimechoka kugombezwa na kuonekana kama mtoto. Wewe kazi yako ni ya reception, ukae reception kama bosi alivyosema. Lakini sio kila wakati unakuwa unaingilia mambo. Jikoni upo, reception upo, ofisini upo, hueleweki. Yaani unakuja kuleta mtafaruku hapa ofisini. Na sisi kama wajinga tunakufuata wewe. Wakati wewe hata ukifukuzwa kazi unaweza kufanya kazi ya kufagia na kuosha vyombo. Sio sisi watu wenye professional zetu. Umesikia wewe? Nakwambia tena. Leo ni mara ya kwanza na ya mwisho. Sitokuja kukufata na kukwambia haya maneno. Utajutia maisha yako. Nana, mbona ili jambo limeisha? Limeisha kitambo mule ndani. Wote sisi watu wazima tumesikia kile bosi alichokisema. Jamani, ina maana mimi ndo sababu ya wewe kuanza kuwaka namna hii? Unanigombeza kama mtoto? Najua kwamba wewe ni bosi wangu. Nimeshajua umevaa viatu vya kibosi. Mimi nitabaki tu kama kikaragosi. Lakini sasa haina maana wewe kuja kunisema namna hii. Ni ile chai tu ama kuna mengine? Ama hadi mabwana sasa umeamua kuingiza huku? Manake sikuelewi. Kama kumaliza tumemaliza. Mimi nimeelewa. Kumbuka mimi hata hii kazi yangu pia naipenda. Kiukweli naipenda, tena naipenda haswa. Na ndio maana niko hapa. Unafikiri mimi ningekuwa siipendi hii kazi? Si ningekuwa nyumbani sasa hivi? Eti Nana, hebu niache nifanye kazi yangu kwa amani. Natakiwa nikae pale, nimeambiwa nikae kama kibendera. Mtu anapokuja hawezi kuniona. Agi niko pale. Napokea wageni mimi, nafanya nini mimi? Niache nifanye kazi dadangu kwa amani. Kama sio wewe Agi, haya yote yangetoka wapi? Nikuulize tu, ungekuwa unakaa katika kazi yako, unafanya vizuri katika kazi yako, haya yote yangekuja wapi? Hebu angalia, nimenyimwa bonus mwezi huu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujinga wako. Tunaonekana kama ni watu wapumbavu ofisini. Agi, mimi nimesoma kwa shida na ninaitaka hii kazi. Hii kazi kuipata nimehemea kweli kweli na nimeenyeka. Nimetembea karibu na wanaume wote huko ofisini. Nikwambie tu, na wala siogopi kusema, ili niweze kupata kazi. Alafu unataka tu kuniondoa katika kazi hivyo? Unaona namna ambavyo Tobias alivyojamu? Nakwambia kwa sababu sitaki kwa wakati mwingine litokee jambo kama hili. Unanidharaulisha, unanifanya mimi kama mjinga, unanifanya ni kama mtu nisiyefaa. Yaani unanipeleka peleka tu kijingajinga. Kwa nini lakini? Kama unajua nafasi yako ya kazi, kaa katika nafasi yako ya kazi. Niache Nana nifanye kazi yangu vizuri. Usio unatumia watu kuweza kuniharibia kazi. Kweli hii kazi tunaitaka. Sasa mbona unapandisha gambawa shoga yangu? Kumbe kazi unaitaka. Sikiliza nikwambie Nana, ulikuwa unajidai sana we matawi. Kila wakati nikija unanidharau. Nilikuwa natafuta tu fimbo ya kukuchapia. Silikuwa sijui kama tutafikia huku kote. Lakini maadam tumeshaongea ameisha, mimi sioni haja ya kuanza kupigishana kelele hapa. Mi naona tu akitoka huko bosi tena tutakuja kuletewa matatizo mapya. Na mimi ndugu yangu sitaki matatizo kabisa. Nataka nikae nitulizane nifanye kazi. Tafadhali bwana, hayo mambo yameshapita, yameisha. Nakwambia bosi wangu, sasa hivi mbona utafurahi? Agi amezaliwa upya. Kuliko nifukuzwe katika kazi, hata wokovu nitatenda neno, nitaimba neno, nitasema neno. Nitageuka mwana muombaji hapa ofisini. Pole, sikujua kama nakukwaza mpaka hii lilipotokea. Pole.
Mke wangu, unajua Kaili ni mama yangu, na kama ni mama yangu, ina maana we mke wangu na mama yangu inabidi muelewane kidogo, basi hata ile ya salamu. Mke wangu, unajua mi naonekana wa ajabu sana. Mama yangu kidogo wamuue, mimi niko huku na wewe, ndio najua tuna familia yetu, sikatai. Mama yangu siwezi kuishi naye, lakini mke wangu tunapaswa kuwa tunaenda kumsalimia mama basi hata mara moja. Mama amekaa kwa mjomba muda wote huo, mjomba akiwa anamhudumia. Mke wangu, unaona hii ni sawa? Wakati mimi mtoto wake niko hapa. Je, hao waliovamia hiyo nyumba ya mama wangemuua mama Herman, ningesema nafanyia kazi nini? Ama ni nini ambacho ninachokitafuta? Unajua nimejikaza kiume pale nikiwa naongea, lakini ndani ya moyo wangu unaona kabisa hii sio sawa. Mke wangu, kwa nini nyie mnakuwa mafahali wawili? Japo basi Messi, hebu jaribu basi kujishusha hata kidogo. Mke wangu.
Sasa hivi mimi ndo naonekana tena mwenye shida. Shida hizi nazitoa wapi? Mbona mimi na mama yako huwa hatugombani? Mama yako ndo huwa kila wakati huwa ananiingilia mambo yangu. Na nimekwambia kabisa, Herman, mimi na mama yako nataka tukae mbalimbali. Sioni sababu ya mimi na mama yako kuwa marafiki. Yule anaweza akabaki kama mzazi. Nikamsalimia, tukasalimiana na nikaenda na shughuli zangu. Unamjua mama yako vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini sasa tuongope? Unajua kabisa mama yako hanipendi. Hajapo mimi nimemletea wajukuu. Hata siku moja hajawahi kusema hata basi Mese nakushukuru kwa hilo ambalo umelifanya. Kila wakati ananiona kama mhalifu na hataki hata wakati mwingine nimsogelee. Unategemea mume wangu mimi nitafanya nini? Mimi sikumweka mama yako mbali. Kumbuka yeye ndo aliyenifukuza. Ningewezaje kurudi?
Mke wangu, sio kwamba sielewi, naelewa hayo yote na namwelewa mama yangu, lakini yule ni mama yangu mzazi, ndiyo ambaye alinibeba tumboni kwake miezi 9. Ni sawasawa na wao watoto wetu. Kiukweli, ukisikia watoto wetu wamepata changamoto, ina maana kwamba hili litakuwa linakuumiza wewe. Mke wangu, ni sawa na mimi nimesikia mama yangu amepata changamoto, kiukweli roho imeniuma, nimeshindwa kumsaidia kama mama yangu. Najua Kaili ni mjeuri, ni mama ambaye ni mjeuri, lakini sisemi kwamba muwe marafiki, kwamba wale marafiki, hapana. Tuwe tunapata nafasi ya kwenda kumsalimia mama. Mke wangu, wewe ni mke wangu, umekubali kuishi na mimi, ina maana umekubaliana na kila kitu kilichoko katika maisha yangu. Mke wangu, hebu tufanye haya mambo yawe marahisi. Hakuna haja ya kukaa hapa na kuzozana pale na pale na kutetea.
Mume wangu, sasa unataka nikamkosea mama yako adabu? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mama yako huwa anavitamka mdomoni, mimi vinanifanya nashindwa kuvumilia. Na mume wangu, unajua kabisa namna gani ambavyo mimi naipenda hii familia. Nimeipigania kwa muda gani? Mama yako alikuwa anataka kabisa aniachanishe na wewe. Ningeleaje watoto? Herman, na kuelewa hicho unachokisema, lakini pia inabidi ukae na mama yako umweleze, mimi ni mke wako na yeye ni mama yako. Hatugombani upendo. Kila mtu ana upendo wake. Mama ana upendo wake na mimi kama mke nina upendo wangu. Na mimi sikukatazi kwenda kumuona mama yako. Nenda hata ukaenda ukakaa kabisa na mama yako, lakini ukumbuke kuna familia. Pia unaweza ukachukua watoto wako ukaenda nao. Lakini mimi sitoweza kufanya hivyo mara kwa mara, kwa sababu hapo ndipo tutakapokuwa tunatoa maneno. Mume wangu, najaribu kukueleza hayo. Mama, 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 maisha yanabadilika jamani. Wifi, umepata duka tena jamani? Hey, jamani. Hey, wifi yangu ushakuwa tajiri tena, mipesa ndo inakuangukia tena. Oh, kidawa jamani. Hey, kumbe watu wanavyosema unaweza ukapata mwanaume masikini mkaja mkawa tajiri pamoja, kumbe mambo yanawezekana. Nifikirigi ndoto za Alinacha. Yaani mtu ulale tu uamke uwe tajiri. Nilikuwa sizioni hizo. Ah, wifi yangu jamani. Utajiri umekupendeza wifi yangu. Nilikuwa naingia katika hili duka hata sijui kama la wifi yangu. Kumbe wifi yeye. Basi leo nitapata hata mkate wa bure. Mamangu akajilie mkate unatoka dukani kwa wifi. Jamani wifi, tuajiri basi na siye. Manake kule kazini pamoto pamewaka moto. Tobias ninayemjua nyumbani sio Tobias aliyoko kazini. Mumewe nakwambia anapanda. Kweli bosi, anaishi maisha ya kibosi. Tuagombezwa sie pale ofisini kama kitu gani? Wifi, kidogo kidogo tunafanya. Unajua nimeamua kujaribu biashara ya chakula niweze kuona namna inavyoenda wifi yangu. Kiukweli namshukuru sana mume wangu Tobias hata kwa kunifungulia hili duka, kwa sababu nimekaa nyumbani kwa muda mrefu bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo alipoamua kunifungulia hili duka, ameamua kubadilisha maisha yangu. Wifi yangu, pole, lakini tambua kwamba kaka yako pale yuko kazini na ni lazima asimamie. Kusimamia watu wazima ama kuendesha ofisi kama vile sio kazi rahisi, na ndio maana wakati mwingine anakuwa mkali. Sio kwamba akupendi wifi yangu, kaka yako anakupenda sana, lakini muache afanye majukumu yake ya ofisi. Sifurahii wewe kugombezwa, lakini wifi unaweza kuepuka hayo maugomvi madogo madogo ukafanya kazi.
Nisemeje tena? Ndo kazi nishaitaka tena, nirudi mtaani nije nihangaike? Ukimwangalia Beti kapauka. Kapauka kama kitu gani? Nani anataka tukakae mipauko miwili? Nataka kidogo nipate mafuta mie nijipake, labda angalau na mimi naweza nikapata mwenzangu ambaye tukakuwa tukaendeleza utajiri pamoja. Wifi yangu sikatai. Kiukweli Tobias pale yuko kazini na pale kuna vichwa ngumu, lakini pia inabidi aniangalie mimi mdogo wake, anitupie jicho la hapa na pale, aone mateso ninayoyapata. Hebu wifi yangu ongea naye basi. Maanake wifi yangu pale nafagia mie. Wifi nabongoa. Nabongoa nakwambia, mpaka wakati mwingine naondoka pale kiuno kinaniuma, kinawaka moto. Najiuliza kweli ile pesa nayoenda kuipata 300,000, 300,000 ya jasho. Alafu nasikia oh, mjomba kameza uma, sijui shangazi kameza shoka, sijui mama kameza sufuria. Hali inakuwa ngumu wifi yangu. Wifi jamani, hayo maneno unayatoaga wapi? Hapana bwana, hakuna kazi rahisi. Kazi zote ni ngumu. Ni sisi kujitolea na kujituma. Usikate tamaa wifi yangu. Naelewa kazi kwamba haiwezi kuwa rahisi, lakini cha kwanza kuangalia ni vitu gani ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Hilo ndo jambo la msingi. Hivi vitu vingine vyote ni vya kupita tu. Wewe unapata pesa yako, usiwe unaomba. Na pia angalia, umetoka nyumbani, umeacha kugombana na Beti. Wewe na Beti kila wakati mlikuwa mnazozana, lakini angalau sasa hivi unarudi nyumbani jioni kama mfanyakazi, umechoka, huna hata muda wa kugombana na huyo Beti. Unaenda kitandani, kwanza unaoga, unakula, unalala. Maneno yatatoka wapi? Usijali wifi yangu, leo nitakupa ofa ya mkate, utampelekea mama yangu yule na Blue Band, akale na yeye ajisikie. Afadhali ya Mungu, nimepita hapa. Wifi nimefurahi mimi. Yaani nimefurahi sana. Asante wifi yangu. Hayo maneno uliyoongea, kweli maneno. Beti ana mdomo kama kitu gani, lakini sasa hivi ananuka mdomo, hata mbuzi wa kuongea naye hana. Kila ninapoomba kazi hata sipati. Mkosi gani huu? Nani huyu ambaye amenifanyia mkosi jamani? Ninapoenda kazi, yani hata kuniangalia mara mbili na maana waniangalie. Hawa watu wamekuwaje? Ina maana mimi sifai kufanya hizo kazi ambazo hata za kuuza duka hapa na pale. Ina maana Beti kweli maisha yangu ndo yameishia hapa? Ah, jamani. Mbona nina kila kitu cha kuweza kufanya kazi? Inakuwaje hawa watu hawanipi kazi yoyote? Ina maana nitaishije sasa? Nimwangalie mdogo wangu Kidawa anatoka ofisini kila siku, anajidai kama yeye ndo anafanya kazi kuliko watu wote. Halafu Beti nikae pale na nyanyasika. Anakuja na mkate ananigaia vipande viwili vitatu vya manyanyaso. Ah, jamani, jamani. Hey, Beti nimechoka kwa kweli. Nimechoka. Mama hata kuongea aongei. Mama kaka pale kama bubu. Aya ya Beti. Nitafanya nini sasa mimi? Mbona maisha yananielemea?